Wasanii sawa bwana, huwezi kumdharau mtu. Wasanii wote sasa hivi wana hela, sio hali ya juu, sio hali ya chini, lazima useme wana hela. Ukimwambia mtu mmoja ana hela, mimi ni mfanyabiashara, ina maana unaweka matabaka. Sasa hivi watu wote wana hela duniani, maisha mazuri, watu wana enjoy, wana irafu, wana life, maisha nini, mnasemaga life nini, life maisha nini, you
Life is good.
Life is good.
know, eh? Life is good, some people day yes coverage, you know, sawa.
Life's good.
Kwa kila mtu ana life maisha hivi. Nini tunaongea nini? Umri umeenda nini?
Ejigo au unasema nini?
Attention.
Nyie wanahabari tulikuwa tunaongea nini? Weka live hapo waone mdogo wangu. Nini?
Maisha mazuri.
Maisha mazuri mabaya?
Life is good.
Eh, life is good. Kwa hiyo watu sasa hivi wanafurahi.
Oh, okay.
Kila mtu anatafuta maisha yake mazuri, wana enjoy nini.
Sure.
Hakuna ugomvi. Unaona mimi kaka yenu? Mimi nasemwa wewe.
Eh?
Mpaka nikiamka kwangu jioni, nikirudi nyumbani, niko hoi.
Sawa kabisa.
Niko hoi nasemwa na kila mtu. Wewe hili sijui zamani ulikuwa hivi, sijui, lakini yote nayapokea na shiba yale maneno. Yaani nakuwa yani mpaka nimeyazoea na shiba. Yaani nisipoamka bila maneno mabaya, mimi siriziki. Lakini mtu mwingine hawezi ujue. Usifanye mchezo kuwa influencer, alafu kutokea yale maisha mtoto wa mtaani, dogo dogo center. Unajua mimi maisha yangu alikuwa mtoto wa mtaani tu, dogo dogo center. Ndio maana time yote mimi niko vitani. So ninapoishi time yote mimi najua nikirudi jioni namshukuru Mungu. Sawa? Kwa sababu watu wengi wako kimajaribu, watu wengi wako kiattention. Hakuanza ili ajue nini anachotaka alichoambiwa. Sijui mnanielewa? Yeah.
Dotto, umeona baadhi ya comment za mashabiki baada ya Harmonize kwenda kanisani?
Mdogo wangu, haya maisha hata wewe ukiamua sasa kwenda kulala makaburini, comment zitakuja tu. Sawa? Comment zitakuja tu. Kwa hiyo ni vitu vya heri. Sikaenda kwa pasta kuchukua upako. Vitu vya heri. Hata mimi nataka vitu vile. Nipunguzane na dhambi, niepukane na maneno maneno, nimrudie Mungu wangu. Vitu vya ibada. Kwani tunakokwenda sio tujua hapa tulipo tuna deni na Mwenyezi Mungu.
Yeah, sure.
Sasa kama una deni na Mwenyezi Mungu, lazima uyajue mapema ya mbinguni kule. Kwa hiyo ukifika pale pasta akikombea hivi na hivi, kuna vitu baadhi utavipunguza, kuna vitu baadhi utasema kweli nimevielewa. Jambo la heri. Nyie hao wana habari mnasemaje? Maana nyinyi mnakuwa chokochoko, mnataka maneno mabaya.
Mimi nilikuwa nasoma comment wanasema sio mambo ya dini hayataki.
Comment lazima mambo ngoja niko Sasa kama dini haitaki, mbona tukifa tunaenda kuzikwa na dini zote?
Oh, dini haitaki hivyo kuchanganya.
Nakwambieni nyie mmesoma, nyie wana habari.
Yeah, sure.
Kwa nini useme mtu kwenda pale kwenye dini tofauti dini haitaki? Mbona tukifa watu wote tunaenda kuzikana, Muislamu, Mkristo, wote tunasimama makaburini. Acheni bwana, hili jambo la kawaida. Mtu akiandika komenti zake, kashashiba ugali wake kwa mama ntilie, ugali njegele, ana bando lake la songesha, mwache afanye anachokitaka. Lakini kwa mimi nisosoma, mwenye elimu, elimu dunia, elimu ya mtaani, mimi napenda mambo ya heri yale.
Sawa kabisa.
Nikienda pale naombewa, kama kuna kitu nikizidisha kibaya kipungue, kama nilikuwa nachelewa nyumbani kwangu kurudi, niwahi kurudi. Kama nilikuwa nina tofauti na mtu, nisiwe na tofauti na mtu. Kaombewa pale mdogo wangu vizuri, jambo la heri. Harmonize una akili mdogo wangu, maisha ndo hayo. Popote unapojisikia we nenda, imadi amani ipo basi. Ni jambo la heri.
Tutegemee kukuona kwa Pastor Tony.
Hao wanaandika ujinga ni wajinga tu.
Tutegemee kukuona kwa Pastor Tony na wewe pia.
Lazima nione influencer kakake. Dotto Magari na mimi nimekuja nachukua mawili matatu pale basi. Napata maji ya baraka na niombea mdogo wangu Pastor Tony, maisha yanaenda.
Lakini huenda inaweza ikawa ni baraka sana, kwa sababu ulishawahi kukutana na Mwamposa na ukasema kwamba utaenda, lakini mpaka sasa hatujaona ukiwa katika naye.
Baraka sio uenda, ni baraka. Mdogo wangu acha maneno. Kila mtu ana mitikasi yake. Mimi niko busy na kazi zangu. Lakini nitapoona sasa muda wangu ule ngoja niupeleke huku nikaupunguze kidogo nikaugaie watu. Nitakwenda kokote mimi nakwenda.
Mbona kuna siku ulienda? Kuna siku sikuendaga kanisani?
Waache hawa na habari watajua yote.
Ulikutana naye kwenye ulikutana naye.
Sifanya biashara mkubwa yule.
Yeah, sure.
Yule mwekezaji mkubwa kwenye nchi. Kwa hiyo kwanza akitembea ni baraka, ukikutana naye mtu kama yule baraka kubwa.
Okay, tunajua the way ambavyo Dotto uko busy na mitandao na una hekima sana katika hili, na jana tuliona ile sitofahamu kati ya Hemedi pamoja na Lulu Diva. Wewe una maoni gani juu ya hili?
Jamani, tunarudi tena kule kule wanahabari. Kwenye maisha utakiwi kuyaona ya mwenzio. Wewe angalia mbele. Narudia tena. Kwenye maisha utakiwi kuangalia mwenzio, angalia mbele. Mimi kwa umri huu sitakiwi kuyajaji mambo ya wasanii wadogo zangu. Mimi nafurahia tu nikiona wameamka, maisha yanaendelea. Hayo mengine yapo tu kwenye dunia. Mimi mwenyewe kwangu nagombana, nitamshangaa yule mdogo wangu kugombana na mwenzie. Mimi mbona kaka yenu kwangu nagombana kila siku. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu, sio vitu vya kuweka kwenye attention, kuviwaza sana. Ndio maisha yetu yalivyo, ya Kiswahili, ya Kizalamu, ya Kindengereko. Au je kwenda kumhoji mtu hapa vizuri, hamjamaliza kuhoji kama maiki, toa maiki zako hizo, kichwa, kichwa.
Mambo yanachanganyika kuna muda kweli.
Labda mizimu imemwijia. Kwa hiyo kila mtu
TID huyo.
TID mwanao.
Bwana, mwacheni mdogo wangu bwana.
Toto mdogo.
Nyi wana habari mna maneno kweli. Hebu mwacheni mdogo wangu bwana, atafute riziki mbele ya safari jamani.
La mwisho bwana, watu wadogo zako bwana, hebu au maana wanasema ubatazari Tanzania pia umekuwa ni mwingi sana.
Mdogo wangu, hii dunia ina vitu vingi, si hivyo vingi mtaviona mbele. Si hivi tu. Tuombe uhai tu.
Sure.
Na maarifa na akili. Vingi mtaviona mbele, si vya Batazari. Nyinyi mnaona vya Batazari ndio vikubwa? Kuna vikubwa tu mara hivyo mara mbili ya Batazari. Msiwe na haraka. Sawa? Msiwe na haraka. Si wenyewe vijana mnasemaga dunia inaenda mbio. Wewe una miaka 22, 23. 23, unaona? Huyu si mwanangu kabisa. Lakini mwanahabari ananihoji baba yake. Nakukubali mwanangu, elimu yote. Ndio maana nakwambia wasomi nakupendeni. Huyu leo 23 ananisimamia mimi babake ananihoji. Si mwanangu huyu tena wanne. Sijui unanielewa? Kwa hiyo napenda elimu. Ina maana elimu ndio imemfikisha hapa. Napenda mdogo wangu, very good.
Manongonezo hapa maarifa na akili utafutake ni nini?
Sijui. Wewe unaonaje? Nisaidie na wewe. Vyote uniulize mie. Nijibie na wewe mwanahabari.
Maana soma ambalo unalitoa sana mitandaoni hili.
Nijibie na wewe mwanahabari. Vyote nitavijibu mimi, nitaviweza wadogo zangu. Eti wadogo zangu. Nijibie na wewe mwanahabari.
La mwisho la jadili wa Tanzania sasa la kwako.
Watanzania nawapenda, tuendelee, umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu, sawa. Tuwe na amani ya kutosha kwenye nchi kama mnavyoona, kila mtu endelee na shughuli zake. Mama Samia 2025 mitano tena. Alipo mama na sisi tupo. Sawa bwana.
Yeah.
Ukimzingua mama na sisi tunakuzingua. Ukimwaga ugali na sisi tunamwaga mboga.
Dr. Asante sana kwa wakati wako.
Unasema?
Asante kwa wakati wako.
Nashukuru wadogo zangu. Mbona mnasahau waini yangu jamani kutangaza?
Oh.
Jamani brand yangu hii. Hii ndio inanipa riziki. Yanga sasa sina kampuni yote, nimebaki na kampuni moja.
Inaitwa Ronas Wine.
Inaitwaje? Tuambie hapo inaitwaje?
Hii inaitwa Ronas Wine. Ronas, najua kusoma jamani. Kila siku walimu wanashinda ofisini kwangu. Kweli nisijue hata maneno mawili. Mimi mwenyewe napenda nijue, niwe na dictionary, niendelee kufanya graduation yangu. Mwezi wa 6 tena jamani graduation yangu mwakani. Huu mwezi wa ngapi?
Una graduate nini?
Huwa 11.
11. November. Mwezi wa ndio wanasemaga mwakani? Mwakani graduation yangu jamani, nakuombeni kwa wingi. Graduation hii mlichelewa. Mwakani namaliza.
Unamaliza nini?
Masomo yangu.
Next year.
Masomo ya
Is about socialization kama kumbushana la fish.
Chuo gani hicho?
Eh?
Chuo gani?
Si pale University Mzumbe.
Ah, Mzumbe pale.
Kwani yeye hamjui mimi mambo yangu yote Mzumbe anafanyika. Chuo changu mimi mambo yangu yote Mzumbe. Ngoja tajiri, ngoja. Tajiri. Naam.